Leo ni siku ya kushukuru. Mtaambiwa siku rasmi nitakayotema nyongo na kiu sana. Kwanza nianze kumshukuru Mungu. Nataka niwaambie kwamba Mungu wangu ana nguvu sana na amefanya nijiamini kupita maelezo. Cha pili, nawashukuru wanachama wote na viongozi wote. Mnafahamu maisha yangu, lakini mmenichangia, mmemchangia wakili wangu, mmenichangia mimi kwa siku 414 nilizokaa gerezani, na hatimaye leo tumefika mwisho. Mlipotoa Mungu akaongeza mara milioni. Na Watanzania wote wengine, wanachama na wasiokuwa wanachama, walionichangia pale walipotoa, Mungu awazidishie mara milioni kwenye biashara zao.
Ni wazi kwa ushindi wa leo mahakama imejipambanua kwamba ni yenyewe ndio muhimili ambao unaweza kutafsiri haki na sheria za kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa mwenendo huo tunaamini hata mwenendo wa serikali pia ni mwenendo wa serikali ya haki. Kwa maana kitendo cha mtu ambaye anatuhumiwa na ambayo vitu ambavyo inaonekana kabisa amebambikiwa, mahakama inapoona hajatenda hilo kosa na ikaamua kuisemea kwa uwazi bila uoga. Kwa muda wa mwaka mmoja tulikuwa tunaamini Mdude hakuwahi kutenda hayo makosa ambayo alikuwa anatuhumiwa, lakini leo mahakama imeweza kutudhihirishia kwamba ni kweli mtuhumiwa Mdude Mpaluka alikuwa amebambikiwa makosa hayo kutokana na mazingira ambayo mahakama imeeleza kwa kina sana kwenye hukumu yake ya leo. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kusema, ila nasema tu naamini haki imeshinda na tunaamini ni serikali ya haki. Kwa hiyo mimi naamini ni haki ambayo imeshinda kwa Watanzania.
Lakini sisi kama chama tutaendelea na jitihada za kuhakikisha nchi yetu inazingatia utawala wa sheria. Harakati za kudai katiba mpya, harakati za kudai uchaguzi huru tutaendelea nazo ili tufike mahali tuweze kuenjoy nchi yetu ikiwa na utawala wa haki na sheria. Na sisi
Tunataka katiba mpya. Tunataka katiba mpya.